All right, all right, all right. So another beautiful day that we are meeting right here on the Breaking Desk. My name is Emmanuel Gona. You know what? We say community first, always. And today I am a happy man, you know. Sitasema kwa nini I am happy, but just know that I am happy. And if I am happy, then definitely you need to be happy, kwa sababu hivyo ndio tunafaa kuenda. Sasa katika pitepite zangu za siku na shughuli nyingi hapa na pale, leo nikajipata katika a leaders forum. A leaders forum. Unajua wakati mwingi tunaona vitu na I remember, is it a week ago pale ambapo nilisikia Orengo akisema most of the people wanaweza kucriticize vitu rahisi, it's easier kuicriticize than kupeana solutions. So wakati mwingi tu unaweza jipata kwamba wewe ni yule mtu wa kusema ah, hiki hakifanyiki, kile hakifanyiki, kile hakifanyiki, but don't you think kwamba pia kuna ile opportunity ya kwamba sasa uangalie hii na hii pengine haifanyi vizuri ama haifanyiki kabisa, na kama haifanyiki basi ni nini cha kufanywa? Don't you think it's an opportunity for us now? Sisi ambao tunaziona sasa, unaona kama ile story una watch ball alafu unasema huyu alikuwa apige pasi hapa apeleke hivi nini nini. Don't you think that is an opportunity na wewe uingie kwa uwanja ufanye hivyo? So yeah, leo tukajipata katika a leaders forum and first things first, I like how wale watu walikuwa pale na perspectives zengine tu mzuri. Ya kwanza, I think before forum ianze, someone has mentioned that amesema like alikuwa kama yuajishuku kwamba viongozi tena, so yani he was like, "No, I'm not an aspirant, I'm not an activist." In short, this guy was excluding himself, lakini the good thing is amefika ground. Unajua issue kubwa huwa ni kutokelezea. Ukikosa kutokelezea, that's another issue, but at least kama umejitokelezea pale inakuwa tu story ingine mzuri sana, kwa sababu angalau unapata opportunity ya kujifunza yale ambao pengine wengine wangejifunza na vitu kama hivyo. But then mtu mwenye sasa ali pick up sasa akapiana hiyo changamoto ya kwamba, you see, at any given moment wewe ukijipata tu mahali, wewe jua kwamba wewe ni kiongozi. Bora tu unatoka kwa nyumba hivi asubuhi urudi baadaye, wewe ni kiongozi. So kiongozi haimaanishi kwamba pengine ni umechaguliwa kwa kura ama umechaguliwa kwa kupewa uongozi wenyewe. Kiongozi ni mtu yoyote ambaye at least they are taking up a certain role pahali fulani. So kama kwa mfano kwa nyumba, as long as unasikizwa tu mahali, wewe ni kiongozi. So that was the definition. Unajua, again it's very important for us tujipate katika space mzuri, level. Unajua, the moment tukijipata tuko katika level moja, it becomes easier for all of us to work out some things. So that was one. Two, now it was a very good forum in the sense that imagine kwa forum yenye sasa mnajipata, then sasa mnaanza kujiambia, so changamoto zenye tuko nazo ni gani? Kwa sababu for the longest tumekuwa tukicomplain huyu hafanyi vile, kuna shida pale nini, so ni changamoto gani ambazo tuko nazo? And it was an opportunity for almost everyone ambaye alikuwa present, especially wenye walifika mapema, kwamba kila mtu sasa ajiongelelee kile chenye anaona kama ni changamoto, ndio sasa pia tuziangalie. Imagine sisi ndio tuko hapo, utaje kama ni changamoto na wewe bado ndio utaje solutions. So kila mtu akatoa zile changamoto zake, and I like one from a brother Sajay. Na by the way, I think Sajay lazima tutaketi na yeye hapa siku moja tuongelee maswala fulani, because today again we were in another forum and some people were saying, "You guys are brothers." Vitu nyingi jamaa wamesema sisi ni wamesema walikuwa wanauliza, "Are you brothers from same father, from same mother?" Ama hata hamjuani? Kaambiwa, yeah, tuko twins lakini hatujuani.
So yeah, so this guy akaanza kuleta stories za resources and I was like, ama everyone pale sasa ndio ikapiga zile hesabu za, oh, by the way, kuna vitu nyingi zenye zinaweza kuwa ziko around us na pengine hatujawahi zifikiria, like yani ni vitu tuna assume tu wakati mwingi kwamba ah, hizo vitu ziko. Na nikaenda baadaye pia nikafikiria kwamba, you remember kuna story fulani za Bible, ni za Bible, kuna jamaa fulani aliulizwa, "What do you have kwa mkono, kuna nini?" Akasema, "Niko na fimbo." You remember that? So kuna ile part akaambiwa kwamba sijui aguse rock ikatoka maji, hiyo hiyo fimbo to ile, what do you have, unajua. So sometimes I think we end up complaining, pengine tunaangalia vitu zenye haziwork, but hata maybe the biggest question that we should ask ourselves at that particular moment ni, what do I have? So sometimes unaangalia za kwa uko tu hapo, and I think a good example could be content creation. Most of the content creators, kwani ukiangalia ni nini exactly wako nayo? So someone maybe aliketi akaona, I think niko na sauti maybe, ama akasemaje, maybe na I think naweza chekesha watu, maybe naweza fanya hivi. So si ati amecheki kitu ya mbali, no, what do I have hapo, what do I have? So from kile kitu yenye unaweza kuwa iko karibu na wewe ama uko nayo hapo, sasa you can now create some opportunities kutoka hapo, then ukasonga mbele. So that was a very good question, like the resources that are around us. Are we in a position to look at zile resources zenye ziko karibu na sisi ama tuko nazo, tuangalie opportunities zenye zinaweza patikana pale? Maybe kuna vitu nyingi ambazo we can tap from these resources zenye tuko nazo. And this guy was mentioning kitu kama bahari, hii story za blue economy venye imekuwa ikitajwa. Are we sure kwamba tumetap all the opportunities? I remember sometimes back we were having a story somewhere with some other young men from Zanzibar, and what came out clearly was that they were selling experience. So unapata wale wa kuruka, "Welcome to Zanzibar," kitu kama hiyo. Kuna some clips, I think I can attach one hapa yenye wanaruka, but wako huko kwa Instagram sana, kwa hiyo mitandao Facebook. I know ukisearch "welcome to Zanzibar", nadhani kitu kama hiyo, utawapata wakiruka, na si ati wanaruka, wana dive place yenye iko na maji mengi, maji ingine shallow sana. So like some people were asking, yani kuna nini exactly yenye inafanyika, because si ati ni kitu, sitaki kusema ni kitu, si kitu ya maana, but wacha tu niweke hivyo, si ati ni kitu ya kwamba ati ni kitu kubwa. Like those of you who have been to Buntwani, kuna mahali pale jamaa huwa wanaenda wakidive. Sasa pale kuna maji mengi, au jamaa wanaruka pale kwenye kuna hakuna maji mengi kabisa, but ni ile wanaweza kuwa wameshikilia nini, wakwambia "Welcome to Zanzibar." Kwa mfano ukienda pale utashikiwa gona "Welcome to Zanzibar", yeah, like wanakupiga ka vibe fulani. So after looking into whatever they are doing ama they have been doing, and by the way, wakati tukiwa nao maongezi tulikuwa Mombasa hiyo time, wameshuka airport pale, ndege walikuwa wamelipiwa, wakichukuliwa kwa airport, gari walikuwa wamelipiwa, hoteli wamebukiwa for that time yenye walikuwa hata for their stay in short, wakati wakiwa Kenya. So imagine hivyo peke yake. So I think sometimes kuna vitu zenye like in that case, alafu in relation to maybe hiyo bahari venye wewe alikuwa ametaja, we can look at maybe selling experience, because sometimes issue ni si samaki peke yake. Tukisikiza bahari tuseme samaki, there might be something ambao mtu anaweza create out of whatever we are seeing, ikakuwa tu ka experience fulani kwamba mtu ana feel kama, no, I need to do this. Like kuna wale wenye wanapeleka watu kwa visiwa huko, sikia kuna sijui some islands tu ziko nyingi tu huko, so unapata jamaa wanatengeneza hizi Hizo vitrip watu waende huko kwa visiwa. Those experiences ndio watu wanafaa sasa ku tap into. There are some forests kwengine, yaweza kuwa kuna minerals hapa na pale, so kuna vitu nyingi zenye zinaweza kuwa ziko, lakini je, tunazitumia vipi sisi ambao tuko nazo karibu, ama tuko wingi wa ile kuangalia tu kwamba hii inafanyika hivi? Sometimes back, nikiwa mtoto mtoto, nadhani kwa primary, nilikuwa naona watu wamefocus sana na stori za butterflies and I didn't really understand ilikuwa issue gani, but imagine kuna watu waliandikwa kazi kwa sababu ya stori za butterflies. Butterflies. So sijui kuna kufuga, sijui yani, like, you see, hiyo sasa ndio part mbaya ya kwamba sijawahi fuatilia. But the most interesting part is that hii wiki bado tumeweza kuzunguka zunguka na kwengine tukaambiwa, "You see this butterfly, huyu ni butterfly wa jinsia ya kiume." And you're like, "Ah, bana, usitupime bwana." Imagine butterfly apite wa, alafu mtu anakuambia, "Huyo ni wa kiume, huyo ni wa kike." You're like, "Hey bwana, hapana, hamtatufikisha huko, hamtatupeleka vile mnataka." But imagine hivyo venye anakuambia hivyo, si umelipa na kueleza, of course atakupatia na facts zenye ziko hapo. So I think kuna vitu nyingi ambazo ziko pengine maeneo yetu pale kwenye tunatoka karibu na sisi zenye tunaweza kuangalia tukatap hizo opportunities zenye ziko pale na maisha pengine ikatubadilikia. Si kila wakati tuketi tuanze kunyoshiana vidole, lawama nyingi za kwamba huyu hajafanya kile, huyu ndio amekosea, huyu tulimweka tumtoe. Nadhania si kila siku tutakuja tu tukiongelea maswala yenye ni kama ambaye tunalaumiana kila siku, kwa sababu shida kubwa ya hivyo bado uamuzi uko pale pale kwa kutumia kura yako. Sasa kuna vile wewe utaitumia na mwenzako pengine akose kutumia na bado isikufavor, ama hata even if it favors you, alafu assume sasa it won't work again, what will you do? So I think it's another opportunity kwamba at least if we can have hizo ma meetings, mafora, tuketi tuanze sasa kuulizana zile vitu zenye maybe tuko nazo karibu, vitu zenye tunaweza access rahisi, then pia tujiulize how best can we now tap into these opportunities. Tujaribu kupunguza kidogo zile lawama lawama, tuone kama itawaka, because unajua sometimes pia ni vizuri pia tukuje na alternative sisi wenyewe, alafu tuangalie zisipo work, of course lazima tutapata kitu ingine ya kufanya tena. So I think let us try. Pengine hata mtu unaweza keti tukaanza kujiuliza kile kitu tu yenye uko karibu nayo hapo, it can be anything, ama kama pengine mtu you've seen something ambayo it has worked kwako, na si ati ni kitu yenye you had to use a lot of science. Watu wengi wanasema ni rocket science. Si ati ni stori za rocket science ndo ifanyike, ni kitu tu yenye iko hapo, una apply some creativity kidogo, then boom, uko tu vizuri. Kuna watu, mi nishaiona watu wengi wakitumia, kwa mfano mti wa mnazi ile, ukiambiwa benefits ni nyingi, si kuna mtu anaketi anatengeneza fagio from mti wa mnazi, kuna mtu anatengeneza makuti, kuna mtu anatengeneza, zinaitwaje, kuna hizi ni jewelry hizo, ni vipuli, bangles kutokana na vifufu ama zinaitwaje? Kuna mtu sijui anatengeneza pillow, sijui kuna mtu anatengeneza mattress, kuna wengine niliona anatengeneza doormats from hizo products za that coconut tree. So imagine hizo vitu zote, but sasa bado tutaketi tuanze kusema, "Hapana, hiyo hapana, ni sayansi, ni watu tu wanaweza fanya hivyo, si kila mtu anaweza fanya hivyo." I think kuna vile let us try tujichallenge tu na vitu zingine vidogo, tuangalie kama zinaweza work. Of course, I know when it comes to scaling up it's another thing, but lazima tutaketi pia tuangalie how best can we scale up such ideas, such innovations in case zimeweza kutokea. And remember, tukiwa hapa bado we'll bring in some innovators Wale watu wenye wameleta zinaitwaje hizo vitu nyingi tu, wale watu ambao pia wameweza kutumia resources kidogo zenye ziko karibu na wao, tujue wamefikia wapi. That one is a promise. Soon and very soon we are going to do that. We'll be hosting some guests so that we can have a lot of discussions around very many things, politics, hizo stories za innovations, farming, kwa sababu pia farming nayo ni kitu mzuri, especially to the young people, ndio tuone vile ambavyo tutasonga. So stay tuned, tusonge tukisonga. Until next time, bye.